Tahadhari ya coronavirus. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa mapafu unaosababishwa na kirusi cha korona uliozikumba baadhi ya nchi hapa duniani. Coronavirus ni kirusi kipya kabisa. Coronavirus ni familia kubwa ya virusi, lakini ni aina sita pekee vinavyojulikana kuambukiza watu. Kirusi kinachosababishwa na korona kiliwaua watu 774 kati ya 8,098 walioambukizwa katika mlipuko wa ugonjwa huo ulioanza nchini China mwaka 2002. Usambaaji wa ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya, kugusana na kugusa majimaji ya mwili kama kamasi kutoka kwa mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huo.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Dalili zake: homa na mafua makali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa na mbavu na kupumua kwa shida. Kujikinga na ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu ni kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua pale unapokohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo ulioivaa. Ugonjwa huu hauna chanjo wala tiba. Mpango wa kutengeneza chanjo na tiba unaendelea. Nini cha kufanya katika wakati huu wa kusubiri tiba na chanjo?
Are you all my personal dream?
Kuzuia ziara za watu, watalii kutoka nje ya nchi. Kuosha mikono mara kwa mara, hasa unaposhikana mikono na wageni kutoka nje ya nchi. Kuwatibu wagonjwa katika maeneo yaliyotengwa na kuvaa vizuia maambukizi ya ugonjwa huo. Na kusii baki hapa pa Abel TV, the island of hot news. I mean subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala za afya, hot news na simulizi za kusisimua. Usisahau kushare link ya video hii ili watu wapate ujumbe huu muhimu. Bye mpaka wasaa mwingine.